Na nyinyi mlio wachache hivyo Mungu amewachagua. Bwana asifiwe.
Amina.
Msijione hamwezi, mnaweza. Amina.
Amina.
Mnafanya nini? Mnaweza. Msianze kutafuta watu wengine. Hawa vile mko hivi 1 2 3 4 5 6 na huyo mtoto. Ama si ndivyo? Mnatoka mnawe? Maana hivi mtoto siku chache ataanza kupiga tarumbeta hapa nje. Ama si ndivyo? Ukakaa uone watoto wawili wameingia, waanze kucheza ndani, si ndio? Kwa hivyo tuna jambo la kusema haleluya kwa sababu ya kazi Mungu ambao ameona tuweze kuanza kupiga tarumbeta, ama si ndivyo, wana wa Mungu? Ningependa tuombe kidogo, tupige magoti. Mtakatifu Mfalme Baba na Muumba wetu ishie mahali pa juu mbinguni, nimesimama sehemu hii ya Wote ikiwa ni mapenzi ya Mungu, mapenzi yako niweze kupiga tarumbeta. Wajalie hawa wachache ambao umewachagua katika area hii wawe kama mitume vile walivyosimama na kutangaza fadhili zako, Baba wetu wa mbinguni. Wapatie nguvu, miguu yao uyatie nguvu, mawazo yao yaongezee mengi ambao yanastahili, maneno yako yaweze kunenwa katika mji huu mkubwa. Baba uishie milele, wasaidie katika misaada yote ya mahitaji ya kifedha. Hitaji lote ambao wanalolitaka linatimia kulingana vile unavyotaka, Mfalme. Sifa na utukufu ziweze kupenya kwako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amina.
James Divo, barikiwe. Kufanya nini?
Barikiwe.
Maana watu tuanze kuwasiliana na wewe, tumewasiliana polepole polepole, Mtesi akinisukuma akiniambia, "Makau, hujaenda Wote?" Namwambia nitaenda. Sasa baada ya muda huo wote ndio nimefika, lakini Mtesi amekuwa ana mzigo ameubeba katika sehemu hii ya Wote.
Wote.
Kwa hivyo nashukuru kuona vile James umesimamia huo muda, kweli zetu ambazo tuko nazo na umesimama katika hizo, bariki. Brother, na wewe tulikuwa huko karibu na wewe, ama si ndivyo? Tumewahi, ulikuwa unakuja na pikipiki huko tunaudu, lakini upepo ukaingia. Upepo ukafanya nini? Ukaingia ukawatingiza, ama si ndivyo? Lakini haya yote tu ni mapenzi ya Mungu, maana kama upepo haungeingia hamungesimama, ama si ndivyo? Hamungesimama. Upepo unapoona umeingia katika nyumba ya Mungu, kuna shaking, inapepeta, inafanya nini?
Inapepeta.
Inapepeta ili kweli za Mungu ziweze kusimama, ili unaposimama hivi unaelewa umeamini nini, ama si ndivyo?
Ndio.
Unaposimama unaelewa umeamini nini, na hivyo ndivyo Mungu anapenda. Bwana asifiwe. Kanisa hili tumesimama kwalo, kanisa hili tumesimama kwalo saa hizi ndio la kwanza. Ndio la nini?
La kwanza.
Ndio la kwanza. Unanielewa? Hii si kikundi. Hii si kikundi kimejiunda. Si kikundi kimejitenga kitengeneze kanisa.
Kanisa.
Mnataka niwapatie historia? Mimi niliamini kanisa hii mwaka wa 1969. Mwaka gani? Nikiwa kijana mdogo. Nilipoamini, tuliamini, tulikuwa kanisa la ABC. Tukaanza kusoma na watu wachache juu ya Biblia. Tukaambiwa Sabato ndio siku ya kwenda kanisa. Tukauliza imeandikwa wapi? Tukasoma tukaona, ala, kumbe siku ya ibada si Jumapili.
Si Jumapili.
Tulipojua tukiwa vijana vidogo tukajitenga. Tukasema sasa tutakuwa tukipumzika. Hatukujua kama kuna kanisa la Wasabato. Hatukujua kama kuna kanisa la nini?
Sabato.
Lakini hebu niwaambie, Mungu ana mapenzi yake vile anapenda watu wake wasimame. Tulianza tu tukiwa vijana wadogo, tukajenga kanisa saizi hii. Kamchezo tukajenga mamiti hivi, tukakandika tumatope, tukaanza kukutana pale. Tukiwa vijana wadogo. Mimi nilikuwa mdogo 1969, sikuwa kijana mkubwa. Lakini hebu niwaambie, tulikaa pale tukipumzika Sabato, hatukujua kama kuna makanisa mengine. Tulijua sisi peke yetu ndio tunapumzika Sabato huko kwetu Ukambani. Lakini tukikaa tu hivi, tukaona watu wamekuja na baiskeli, wakaweka Baiskeli hapa, mwingine pale, wakaingia kanisani ndani. Wakasema wamesikia kuna vijana wanakutana mahali, lakini kuna mahali kuna kanisa original la Kisabato. Wakaja wakatusalimia, kutusalimia hivyo. Sasa tukaungana na wao, tukasema, wakatuambia Sabato hiyo iliyo mbele mjipange muje
Ubatizo.
ubatizo. Maana hatukujua ubatizo watu wanaweza kubatiziwa wapi. Si tumeamini Sabato tu, amri ya ngapi ya hii?
Ya nne.
Ya nne. Maana mtu aliyekuja kwetu alikuwa anakaa kwa nyumba tu, akatufundisha kwa nyumba. Ndio unakuta kanisa la kwanza inaanza kwa nyumba.
Nyumba.
Hebu soma kitabu kiko pale, kitabu cha Wakolosai 4 na fungu la 10 na ngapi? Na 5. Msomaji ni nani?
Wakolosai
4 na mstari wa 10 na ngapi? Na 5.
4 mstari wa 15 inasema, Wasalimuni ndugu walioko Laodikia.
Inasemaje? Aya, wasalimuni ndugu walioko Laodikia na Nimfa
na Nimfa na kanisa lililo katika nyumba yake.
Na kanisa lililo katika nyumba ya nani? Na kanisa lililo katika nyumba ya nani?
Nyumba yake.
Nyumba. Kwa hivyo kanisa la kwanza inaanza kwa nyumba. Kwa nyumba. Bwana asifiwe. Ndio nasikia msalimieni Nimfa pamoja na kanisa lililo katika nyumba ya nani?
Yake.
Nyumba yake. Kanisa la kwanza tulianza kwa nyumba, tukaenda hatua ya pili, tukasema wacha tujenge tumiti, tukatoka hatua ya tatu, tukakaribi, tukatembelewa na kanisa kubwa, ama si ndivyo? Ndipo tukaingia kwenye magari, tukaenda kwenye ubatizo. Lakini kabla hatujabatiza tuliambiwa vijana, kanisa hili ina msingi wake. Ina msingi wa nani?
Wake.
Msingi wa kanisa hili ni kuendesha ujumbe malaika wangapi?
Tatu.
Malaika wangapi?
Watatu.
Ufunuo 14 si ya hapa. Kanisa msingi wake ndio huu. Na hapa msitolewe, ukitolewa hapa umepotea. Msingi wake ni ujumbe malaika wangapi? Ufunuo 14 verse 6. Na kama kijana hujui kuendesha ujumbe huo bila kuangalia Biblia huwezi kubatizwa. Nilianza kujifunza malaika wa kwanza, malaika wa pili, malaika wa tatu. Ndipo nikamaliza, nikaambiwa kijana, na pia msingi wa pili wa kanisa hili 10 commandments za Mungu uendeshe bila kuangalia Biblia. Biblia huo ndio msingi wa kanisa la Wasabato, msingi wake, na huo ndio msingi wa kanisa la Sabato. Bwana atukuzwe.
Amina.
Kwa hivyo sasa nikawa Makau, nikawa mtu ambaye nikaelewa kuendesha sheria za Mungu bila kuangalia nini? Biblia. Biblia nilikuwa nasipeleka kama kitu kingine kwa naimaliza. Nikaenda pale kijana, nikaambiwa kijana, hey, umekuja ubatizo, haya. Pangeni laini sasa muulizwe maswali. Wazee wakaketi lao ndio. Wazee wakaketi nini la? Swali la kwanza nikaulizwa, kijana, endesha sheria za Mungu bila kuangalia Biblia. Nikapeleka nikamaliza. Nilikuwa nimefunzwa. Nikauliza maana ya hiyo malaika watatu ni nini? Nikaambiwa kijana, ukitoka kanisani siku ya Sabato utakutana na watu ukibeba Biblia. Wakuulize, kwani umetoka wapi na Biblia? Kwani umetoka kanisani Jumamosi? Kwani Jumamosi siku ya kwenda kanisa? Hapo ndipo moja kwa moja unaanza ujumbe wa malaika wangapi? Naenda kanisa Jumamosi kwa sababu kanisa ya Catholic iligeuza Sabato. Ndio kanisa iligeuza nini? Imeandikwa wapi? Danieli 7 fungu la 25. Umeanza ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Mtu wa kwanza kukuuliza utamwambia kanisa la Kirumi ndiye iligeuza Sabato.
Sabato.
Umeanza ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Na unamsomea mafungu yale yanastahili kusomwa, unamfundisha ili aweze kuelewa ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Bwana asifiwe. Hiyo nikaendesha malaika watatu nikamaliza. Nikaambiwa kijana, kanisa hili huwezi kubatizwa kama hujui kuendesha 10 Commandments za Mungu. Nikaanza amri ya kwanza mpaka amri ya 10, nikawekewa tiki. Kijana, umepita mtihani. Mtihani wa tatu nikaambiwa kijana, kanisa hili huwezi kubatizwa kama huna Biblia. Maana kanisa hili ni imeandikwa. Inua Biblia tu. Inua Biblia tu. Mimi sikuwa na Biblia. Sikuwa na nini?
Biblia.
Nikaambiwa kijana X, huwezi kubatizwa hata nyumbani. Tafuta Biblia alafu uje test ya pili. Ya pili. Nilitoka pale nikilia, nikiwa kijana mjinga. Maana si kufanya nini? Si kubatizwa.
Nikatoka pale nikilia, nilikuwa kijana mdogo sana. Sasa wacheni niwapatie hadithi. Sasa nilienda nikatafuta kibarua, nikagonga kibarua. Baada ya kugonga kibarua nikapata pesa. Nilikuwa nimebeba hekali, kumbe mkononi. Hiyo wacha niweke hii ndio hamna. Hii sijui mtaniwekea mahali hapa tu, hapa naweka hapo na hapo. Sijui kauzi. Haraka tu hapa, tafuta kauzi kamoja ukamate nayo. Hiyo tu. Yes, sasa hapo weka sasa. Unasikia watu wangu? Nilitoka pale nikilia machozi ambayo haijawahi kuonekana. Nikalia machozi kwa sababu sikubatizwa. Fungua hiyo. Ndio nataka niwaambie kanisa hili si ile mnafikiria. Bwana asifiwe.
Amina.
Na hii si ya makundi, si ya nini?
Ya makundi.
Ukitoka katika kanisa hili umetoka ndani ya kanisa. Mnanielewa lakini? Ukitoka ndani ya hii kanisa umetoka ndani ya nini? Kanisa ndio utajua leo. Leo utaelewa vizuri. Sasa mimi Makau nikakaa. Nikawa mhubiri katika kanisa hili. Unaona kanisa hili? Hii ndio niliingia mwaka wa 1969. Mnaiona? Mnaiona hiyo kanisa? Ndio hii niliingia mwaka wa 1969. Na watolea ushuhuda, si kubahatisha. Unajua nyinyi umeingia kanisa mpya. Ama si ndivyo? Huenda uliingia hii umetoka ndani ya hii. Ama si ndivyo? Ulikuwa nje ya kanisa? Ulikuwa nje ya nini?
Kanisa.
Ndio naona ulikuwa nje ya kanisa. Kama uliingia hii ulikuwa nje ya nini?
Kanisa.
Hii ndio kanisa wana wa Mungu. Hii ndio niliingia mwaka wa 1969. Hii ndio niliingia mwaka gani? Ambao msingi wake ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu. Hii inakuwa na misingi saba. Kanisa la Mungu ina misingi ngapi? Haya yote tutaangalia siku ya leo. Ndio kanisa niliingia hii na nikaendesha ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Malaika hawa watatu, ujumbe huu ulianza lini? Wacheni waulize maswali. Mnakumbuka ulianza lini? Wana wa Mungu Maranatha.
Amina.
Hiyo ndio kanisa niliingia mwaka wa 1969. Niwaulize ujumbe huu ulianza mwaka gani? Ulianza kuandaliwa lini ili uweze kuingia duniani? Mkono juu. Ulianza 1844, lakini ulianza huko nyuma. Kabla 1844, ulianza kuandaliwa 1799. Ama si ndivyo? Ulianza kuandaliwa 1790 what? Unaposoma kitabu cha Great Controversy. Kuna kitabu cha Great Controversy hapo?
Simejaa.
Oh, ziko hapa mbele. Nimeziona. Kwa Kiswahili ziko? Zote ni English. Kwa nataka ya Kiswahili. Soma ukurasa wa 20. Ukurasa wa 20. Nataka usome ukurasa ambao ujumbe kama huu Paulo hajahubiri. Hebu angalia pale, nafikiri Manuel unaelewa pale. Angalia ukurasa wa 20 pale. Kama ningepata pambano kuu ningefungua kwa haraka niwaonyeshe mahali imeandikwa. Ehe, mmepata? Hebu angalie.
Tuangalie. Ingine controversy yangu ilisahaulika huko. Ujumbe kama huo Umepata? Ujumbe kama huo haujawahi. Acha niangalie tu, tuangalie tu, utapatikana tu hapo. Utapata tu. Paulo hajawahi kuhubiri mpaka Martin Luther hajawahi kuutoa. The coming of Christ could not place in the Paulo. Hebu angalia hapa. Paulo, the Apostle Paul warned to the church. Here this is here.
Chapter 20.
Hapa. Hebu angalia kama ni hapa.
Inasema hivi.
Soma kwa Kiswahili nisikie. Ujumbe kama huo. Soma.
Dot three.
Soma. Ujumbe kama huo hujawahi kutolewa katika vizazi vilivyopita. Tutaangalia baadaye. Kwa hivyo Paulo hata mwenyewe hajahubiri ujumbe malaika wangapi? Hajahubiri ujumbe malaika wangapi?
Watatu.
Watatu. Kwa hivyo Paulo alijongesha kidole akasema uko huko mbele ulianza kuandaliwa mwaka wa 1798, ujumbe malaika wangapi? Watatu ndio ulianza kuandaliwa. Kwa hivyo ujumbe wa malaika watatu ulianza kuandaliwa 1798. Hata kina Martin Luther hawakuhubiri ujumbe wa malaika wangapi? Ujumbe wa malaika watatu ni wetu na kizazi hiki kimekaa chini. Ndugu yangu nasikia. Kwa hivyo ujumbe huu ulianza kuandaliwa 1798, ndio ujumbe ukatolewa kutoka mbinguni, malaika akaonekana na hekalu la Mungu lilianza kuonekana lini? Wana wa Mungu hamjambo?
Ati jambo.
Nataka tuangalie ujumbe huu, ndio sasa nataka kulenga huu ulianza lini? Maana usipoelewa juu ya ujumbe wa malaika watatu ulianza lini, unaweza kupotea katika network. Mnaelewa wana wa Mungu? Unaweza kukosa kuelewa ujumbe huu ulianza lini na ujumbe huu ulianza lini. Sasa hebu tuingie kwa historia, tuingie katika historia. Amerika ilianza lini? Wana wa Mungu hamjambo? Amerika ilianza lini? 1776 ndio ilianza, ama si ndivyo?
Mm.
Yeah? 1717
1776.
1776 ndio Amerika ikaanza kukua polepole, ama si ndivyo? 1798 Amerika ikafanya urafiki na Napoleon, ama si ndivyo? Ilipofanya urafiki na Napoleon, wakamstaki Papacy. Papacy akashikwa akapigwa pigo la mauti. Tunafunga kama hilo, tunasoma kama hilo, akapigwa pigo la nini?
Mm.
Kwa hivyo Amerika ilileta hiyo jeraha, Papacy apigwe pigo la nini? La mauti. Soma Ufunuo 13 na usome kwa haraka. Ufunuo 13 fungu la pili kwa haraka. Ufunuo 13 na fungu la pili.
Sema
Eh,
Ufunuo 13 fungu la pili inasema, na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya ndubu, na Kinywa chake kama kinywa cha simba.
Ndio, ndio, Ndio.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Akampatia yule joka ni shetani, akampatia kile kiti cha enzi na uwezo mwingi. Si usome tusikie.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti.
Nikaona katika kichwa chake kimetiwa jeraha la nini?
La mauti.
Nani huyu ametia jeraha la mauti? Nani huyu ametia jeraha la mauti? Ni nani? Swali ndiyo hilo. Yeah? Eh? Amerika kalipoinuka hivi 1776, kakakua kalipokuwa akifika 1798, ama si ndivyo? Kakafanya urafiki na Napoleon. Kakafanya urafiki na nani?
Napoleon.
Walipofanya urafiki na Napoleon, wakaenda wakakaa chini na mfalme wa France. Walipokaa chini na mfalme wa France, wakafanya urafiki. Wakaenda wakasema, jamani, tunasumbuliwa. Tumetoka Rumi juzi. Tumehamia nchi hii ambayo haina wa na tukatengeneza ibada ya uhuru wa dhambi ya dhambi, tuabudu Mungu vile inavyotakikana. Lakini sasa shida, huyu Mroma anatufuata. Ametufuata mpaka Amerika.
Amerika.
Ametufuata mpaka Amerika, tutafanyaje? Napoleon akasema hakuna shida, nitawaonyesha. Akaita jemedari Bida 1798, akamwambia Bida, fanya hivi, nenda ushike Pope Pius akiwa hai, umlete Paris nje jela. Akaenda pamoja na makomanda wa askari, wakamshika nyara, akaleta Paris, akapigwa pigwa na nini? Sio ni Biblia imesema, zirudie tena wasikie.
Mstari wa 3 inasema, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti.
Kimetiwa jeraha la nini?
La mauti.
Alitiwa jeraha la mauti lini? 1798?
98.
98. Bwana asifiwe.
Amina.
Jeraha la mauti. Kwa nini amepigwa jeraha la mauti? Swali niweze kuuliza wana wa Mungu. Mnajua ni kwa nini? Ili jeraha la mauti alipigwa ili ujumbe wa malaika watatu uanze. Ujumbe huu ulianza mwaka gani? 1798. Ndio Mungu akafungua barabara. Akafungua barabara ili ujumbe wa malaika watatu uanze kupepea duniani. Bwana asifiwe. Uanze kupepea wapi? Mwaka gani? 1798. Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Soma Ufunuo 13 verse 11.
11. Mstari wa 11 inasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi.
Inasemaje? Yohana alipokuwa akiangalia aliona mnyama mwingine. Kisha nikaona mnyama mwingine akitoka wapi?
Akitoka juu kutoka, akipanda juu kutoka katika nchi.
Akipanda juu kutoka katika hii Kwa hiyo mnyama alionekana mwingine, lakini kulikuwa na mnyama wa kwanza alionekana akitoka katika hii nchi.
nchi.
Ni nchi gani hii? Maana mnyama wa kwanza nyinyi mmewahi kusoma ametoka katika bahari, ama si ndivyo? Mnyama wa kwanza ametoka katika bahari. Sasa Yohana alipokuwa akiangalia aliona mnyama mwingine akitoka katika hii. Mnyama huyu alitoka katika nchi ni nani?
Amerika.
Maliza.
Anasema naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo.
Naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana nini? Naye alikuwa na pembe ngapi? Kwa hivyo mnyama Yohana alimuona akiwa na pembe ngapi? Mbili, mfano wa mwana kondoo.
Kondoo.
Ni nani huyu anaonekana akiwa mfano, alionekana akiwa na pembe ngapi? Mbili. Mfano wake alikuwa ni mwana kama mfano wa mwana kondoo. Kwa hivyo huyu ni nani anatokea katika nchi? Nani huyu anatokea katika nchi anafanana na mwana kondoo? Mwana kondoo ni nani? Mwana kondoo ni nani?
Yesu.
Yohana 1 na fungu la 29. Yohana 1 na fungu la 29.
Sema Yohana 1:19.
29.
29. Nasema siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake. Akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya nini?
Ya ulimwengu.
Naye Amerika ilionekana ikitokea ikiwa kama mwana kondoo.
Kwa hivyo ilitokea kama mwana nini? Kondoo. Oh, ametoka katika nchi, lakini mfano wake ni mwana nini?
Kondoo.
Ni mwana nini?
Kondoo.
Sasa kondoo alianza na kondoo, tusiende akinena kama nyoka, tusiingie pale, maana ni baadaye, ama si ndivyo? Huko ni mbali, ni mbali, lakini kuna watu wanachukua wanaweka karibu karibu.
Bali.
Alionekana akitokea kama mwana kondoo.
Kondoo.
Mwana kondoo amekuja kutenda kazi nzuri, ama si ndivyo? Ameingia ili afanye kazi nzuri, na ameingia alete nini? Ilikuwa ni wakati wa Mungu umefika wa kukusanya watu wake. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anaandaa ujumbe huu sasa, anaandaa kukusanya, kuita watu wake sasa watoke utumwa. Alikuwa anaandaa watu wake watoke utumwani. Kwa hivyo ujumbe wa malaika watatu unakusanya watu wa Mungu waliotawanyika waletwe pole pole. Oh, wacha tuulize, kwani walikuwa wanakusanywa wapi? Walikuwa wanakusanywa wapi? Ufunuo 12 fungu la 6. Maana kanisa la Mungu lilikuwa limeenda jangwa na watu wa Mungu wakapigwa wakapotea. Soma mtumishi.
12 mstari wa 6 inasema, yule mwanamke akakimbilia nyikani.
Soma. Mwanamke ni kanisa la nani? La Mungu. Likakimbilia nyika.
Nyikani.
Kwa hivyo kanisa la Mungu likapotea likaenda nyikani. Sasa maliza.
Ambapo hana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamulishe huko muda wa siku 1260.
Muda wa siku 1200 na nini na sitini.
60.
Hiyo ndio mwanamke akaenda nyikani. Hiyo ni kanisa la Mungu ikienda nyikani, ambao digrii yake ilipitishwa 5 what? 5 what? 538, sawa? 538, si ndivyo?
538.
AD. Digrii ilipitishwa mwaka gani?
538.
Mungu, watu wa Mungu, kanisa likaenda msitu. Mungu akaanza kulea kanisa lake. Na Mungu, unajua watu wengi wanauliza, kwa nini Mungu akaruhusu kanisa lipigwe? Umewahi kuuliza maswali kama haya? Ni nini ilifanya kanisa la Mungu lipigwe? Ni kwa sababu ya uasi wao. Uasi wao?
Uasi wao.
Walikuwa wameasi. Mungu hana urafiki na dhambi. Wacha niwaambie wana wa Mungu. Mungu hana urafiki na nini? Mungu hana urafiki na dhambi. Mungu anapenda kanisa likiwa safi, likiwa safi, hata kama ni watu wawili ama watatu atawaokoa. Si aliokoa wakati wa Nuhu, ama si ndivyo? Watu nane. Alipopima kipimo chake akaona hawa ni wenye haki, akawaokoa nyumba peke yake, watoto wa familia ya Nuhu. Alipokuja kipindi cha Sodoma na Gomora, kipindi cha nini? Sodoma na nini?
Na Gomora.
Si mlango mngeufungua ama ufunguke?
Unafunguka.
Eh?
Fungua.
Hadi hii. Namna hii. Hatudhibiti ama si ndivyo wana wa Mungu? Maana nyumba ifunguliwe, maana hii ni nyumba ya Mungu, si ndio? Kwa hivyo ni kumaanisha nini? Kanisa la Mungu likaenda jangwani miaka 1260, likaenda jangwani.
60.
Mnyama akatawala miaka 1260.
Na 60.
Sasa Mungu alikuwa sasa naye atokee na ujumbe wake wa matengenezo. Amina.
Amina.
Kwa hivyo ujumbe wa malaika watatu ni matengenezo ya watu wa Mungu wanakusanywa kuitwa kutoka kule msituni. Bwana asifiwe. Nani huyu anaita watu wa Mungu watoke msituni? Ni nani anaitana? Wana wa Mungu hamjambo. Ni nani anaitana watu watoke kwenye msitu? Nani anaitana? Yeah? Yeah? Ufunuo 10 fungu la kwanza. Ufunuo 10 fungu la kwanza. Wacha tuingie kwa unabii kidogo, tutafute huu ujumbe umekujaje, ili unajua unaweza kukaa hapa.
Inasema Ufunuo 10 mstari wa kwanza inasema, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni.
Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akitoka wapi?
mwenye nguvu Akishuka kutoka mbinguni.
Fungueni milango hii kanisa ina license na nini? Na ina haki hata muweke signboard hapa nje. Ama si ndivyo wana wa Mungu? Msikae kama mna makaa kwa nyumba kana kwamba mnaogopa. Ama si ndivyo? Muweke signboard hapa. Hapa signboard ya warning, warning for his last day. Ujumbe wa Mungu ambao unaandaliwa watu wa Mungu watoke gizani, ama si ndivyo?
Mwisho
Ili walio heria hii wajue kuna kanisa la wana matengenezo liko wapi?
Hapa.
Liko hapa. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo hivi karibuni mtengeneze hiyo kibao kizuri na kisafi, muweke hapa. Muweke hapa na muandae watu, muambie tuko wapi? Tuko hapa. Muone vile watu watakuja. Manake watu wanatufuatilia online. Bwana asifiwe.
Amina.
Na makanisa ya Kisabato yanahama. Meru tulikuwa juzi. Wale mlitufuatilia online Meru mlijionea. Mkaona kanisa la Wasabato yote yote ikitoka. Ikifanya nini? Ikitoka. Wakasema hapana. Mwenye ploti akasema mimi niliwapatia kanisa ina ujumbe malaika wangapi? Hii la msalaba limetoka wapi? Tokeni hapo muende. Ama si ndivyo? Na pasa hapo akicheza cheza, ripoti ikapigwa kwa wakili. Wakili akamwandikia barua akamwambia hii ndio barua imetoka kotini, mtoke hapa. Manake kanisa mliopewa ni hii. Ni gani? Ina malaika wangapi? Hii ya msalaba imetoka wapi? Hii kwa uwanja wa mwenyewe. Na mwenyewe akawaambia watoke saa hizi, hiyo nyumba wameondoka. Wamefanya nini? Wameondoka. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo kuna kusanya, Mungu anakusanya kipindi cha Mungu. Hata hapa tukisimama vizuri tupige tarumbeta hapa, mtaona miujiza. Bwana asifiwe.
Amina.
Ile quotation nimeipata.
Umeipata?
Ndio.
Si usome.
Nasema kabla ya wakati huo ujumbe wa aina hiyo haukutangazwa.
Ujumbe wa kama huo haukufanya nini?
Haukutangazwa.
Si usome.
Kama tuonavyo, Paulo hakutangaza kurudi kwa Yesu, ila alionyesha kuwa kurudi kwa Bwana kungali mbali.
Kama tuonavyo, Kungali mbali.
Watengenezaji wa kanisa hawakuhubiri kurudi kwa Bwana.
Watengenezaji wa kanisa hawakuhubiri
kurudi kwa Bwana.
Hiyo ni quotation gani?
Kwa Great Controversy.
English ama Swahili?
Hiyo ni Swahili.
Hebu maliza nisikie.
Inaendelea kusema Martin Luther alisema kuwa kurudi kwa Yesu kunaweza kutokea baada ya miaka 300.
Ndio hiyo miaka 300.
300 tangu wakati wake. Lakini tangu mwaka wa 1798 kitabu cha Danieli kilifunguliwa. Kwa hiyo watu wengi walianza kuhubiri saa ya hukumu.
Saa ya nini?
Ya hukumu.
Ya hukumu. Kwa hivyo ujumbe kama huu haukutangazwa na Paulo. Paulo hajahubiri ujumbe huu. Bwana asifiwe.
Amina.
Nikakutana na mchungaji mwingine wa LDA akisema Paulo alihubiri ujumbe wa malaika wangapi? Na akatoa fungu ambalo linasema sionei haya injili, maana ni uwezo wa Mungu kuokoa. Anamaanisha hiyo ndio injili ya malaika wako. Anachanganya watu. Nikasikiza nikikaa hapa tu pole pole. Alipomaliza nikatokea na kutishi napapaka vitabu vyangu viko Robert. Nikamwambia Paulo ujumbe kama huo hajawahi kuutangaza.
Kutangaza.
Hajawahi kuutangaza. Martin Luther hajawahi kufanya nini? Kuutangaza. Maana Paulo hangehubiri ujumbe ambao hajapewa na Yesu. Si Bwana asifiwe.
Amina.
Hangehubiri ujumbe wa malaika wangapi? Watatu, kama wakati ulikuwa bado hujafika. Paulo alihubiri ujumbe gani? Kitabu cha ngapi? Matendo ya Mitume. Ni Matendo ya Mitume 24:24. Ile ujumbe Paulo alihubiri ni gani?
Nasema 24 24. Inasema baada ya siku kadha wa kadha, Feliki akafika pamoja na Drusila mkewe, aliyekuwa Myahudi,
Drusila mkewe aliyekuwa Myahudi,
akatuma kumwita Paulo akamsikiliza habari,
akamuita Paulo amsikilize habari
za imani iliyo kwa Kristo Yesu.
Soma.
Na Paulo alipokuwa akitoa hoja
Na Paulo alipokuwa Akitoa hoja zake, hoja za kunena.
Katika habari ya haki.
Ndio.
Na kuwa na kiasi.
Na kuwa katika habari ya haki. Haki ni Yesu Kristo. Na kuwa na Soma.
kiasi. Na hukumu itakayokuja.
Na hukumu itakayokuja. Ilikuwa bado haijaanza. Kwa hivyo hukumu ilikuwa ya Na hukumu itakayofanya nini?
Yes.
Maana ilikuwa bado haijakuja. Paulo hawezi kuhubiri judgment imeanza. Bwana asifiwe. Na hukumu itakayofanya nini? Kwa hivyo Paulo hajahubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu uliandaliwa wakati mpinga Kristo amegongwa na Napoleon. Wakati mpinga Kristo Yesu amempiga jeraha la mauti. Nani alipiga mpinga Kristo jeraha? Nani amempiga? Ni Yesu Kristo. Usiangalie mwanadamu. Unajua unaweza kuangalia Napoleon uanze kuona mwanadamu. Napoleon hakufanya kazi hiyo. Yule amefanya kazi hiyo ni Yesu Kristo mwenyewe. Ufunuo 10 fungu la kwanza. Tumuulize, tuulize Biblia.
Inasema, Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni.
soma. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akitoka wapi?
Akishuka kutoka mbinguni.
Si usome tusikie.
Amevikwa wingu.
Amepigwa wingu.
Na upinde wa mvua juu ya kichwa chake.
Na upinde wa mvua ulikuwa juu ya kichwa cha nani? Si usome.
Na uso wake ulikuwa kama jua.
Na uso wake ulikuwa kama nini?
Jua.
Si usome.
Na miguu yake kama nguzo za moto.
Nani huyu? Kisha nikaona malaika mwingine akishuka kutoka juu mbinguni. Ni nani huyu? Ni nani huyu? Si usome mtumishi wa Mungu.
Inasema.
Hata tena.
Inasema nianze. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni.
Mwenye nguvu akishuka kutoka juu mbinguni.
Amevikwa wingu. Na upinde wa mvua juu ya kichwa chake.
Na upinde wa mvua juu ya kichwa chake.
Na uso wake ulikuwa kama jua.
Huyu ni nani? Ni nani huyu amekuja?
Yesu Kristo.
Na anakuja kufanya nini?
Kumbe.
Amekuja kuleta ujumbe gani? Wana wa Mungu tuongeage pole pole. Ama si ndivyo? Huyu malaika mwenye nguvu ni nani na amekuja kufanya nini? Na alikuwa ana mfano wa jua. Ana mfano wa nini? Jua. Ana mfano wa nini? Jua liwakalo. Maana huyu malaika mwenye nini? Kumbe ujumbe wa Mungu uletwe na wanadamu. Ama si ndivyo? Ujumbe wa Mungu uletwe na nini? Wanadamu. Sasa malaika mwenye nguvu alionekana ameshuka kutoka mbingu ya tatu na ameleta ujumbe, na alikuwa ni mfano wa jua. Jua ni nani? Swali tuulize Biblia. Tungependa tuulize, na huyu malaika mwenye nguvu ameshuka kutoka juu mbinguni, amekuja duniani kufanya nini? Ameleta ujumbe wa pekee, ama si ndivyo? Tuulize Biblia, jua ni nini? Jua ni nini? Tuulize jua ni nini? Kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 16.
Inasema 22
16.
16. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Ndio.
Mimi ndimi niliye shina la mzao wa Daudi.
Mimi ndiye niliye shina la mzao wa nini? Si usome.
Ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Asubuhi.
Ni nyota gani inang'aa ya asubuhi? Ni nyota gani? Ni jua. Ama si ndivyo? Si ndio inawakaga asubuhi tunaona nuru. Si usome mtumishi.
Inazidi na kusema. Na Roho na bibi harusi wasema.
Hujakuwa mahali umeacha. Anza tena.
Inasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Ndio.
Mimi ndimi niliye shina la mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Kwa hivyo ile inang'aa asubuhi ni jua. Ama si ndivyo? Ni jua. Yohana 8 na mstari wa 14. Soma pale. Yohana 8 na mstari wa 14.
Anasema 8 mstari wa 10 Na 4.
na 4.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli.
Inasema ni 4 mstari wa 14. Yohana 8 mstari wa 14.
Ndio hiyo.
Hebu soma nisikie.
Na Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli. Ushuhuda wangu ndio kweli. Kwa sababu najua.
Soma 12 pole.
Basi Yesu akawaambia.
Yesu akawaambia.
Tena akasema.
Tena akasema.
Mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Kwa hivyo Yesu ndiyo nuru ya ulimwengu. Yesu ndiyo nuru ya nini?
Ya ulimwengu.
Kwa hivyo malaika huyu alishuka kutoka juu mbinguni. Ni kitu gani ameleta? Ni nuru. Siwache tena sasa tuendelee. Tulikuwa tunatafuta mafungu ambayo itakayotusaidia tuelewe huyu malaika ni nani. Kabla hujaenda pale, tuongezee fungu lingine tukiingia pale. Ama si ndivyo wana wa Mungu? Soma kitabu cha Ufunuo 1 na mstari ni wa 10.
Ufunuo nasema hivi. Ufunuo 1 mstari wa 10 nasema, nalikuwa katika Roho siku ya Bwana.
Nalikuwa katika Roho siku ya nini?
Ya Bwana.
Soma.
Nikasikia sauti kuu nyuma yangu.
Inasemaje?
Kama sauti ya baragumu. Ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba.
Ndio.
Efeso na Smirna na Pergamo Na Thiatira na Sardi na Philadelphia na Laodikia.
Na Pergamo, yes. Ndio.
Nikageuka niione ile sauti iliyosema nami. Na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba.
Niliona vinara vya taa Mnakiona ndicho hiki?
saba.
Unajua sasa tumeanza kuingia ndani ya hekalu. Tumeanza kuingia ndani ya nini? Akaona mfano wa kinara cha taa mataa saba. Soma.
Hai, naendelea, vya dhahabu. Na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu.
Nikaona mtu mfano wa mwanadamu
amevaa vazi lililofikwa miguuni.
Amevaa vazi lililofika miguu.
Lililofika miguuni.
Sio soma.
Na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini.
Na kufungwa mshipi wa dhahabu matiti?
Matitini.
Ni kuhani mkuu sasa ameingia katika sehemu ya Mungu. Endelea mtumishi.
Inaendelea na kusema, kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe. Kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto.
Mwali wa moto.
Na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana. Kana kwamba imesafishwa katika tanuru.
Soma.
Na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume. Na upanga mkali wenye makali makuwili ukitoka katika kinywa chake. Na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake.
Mtu ndiye huyo, uso wake kama jua ling'aalo. Huyo ni nani?
Kristo.
Amekuja kufanya nini?
Kuleta habari.
Eh?
Ujumbe.
Kitabu cha Ufunuo kimeanza kufunuliwa. Unajua kitabu cha Ufunuliwa, kitabu cha Ufunuo kilifunuliwa purpose kwa sababu ya ujumbe wa malaika wangapi? Kamateni hiyo vizuri. Ukienda kusoma na watu waambie kitabu cha Ufunuo kilifunuliwa kiweze kutoa ujumbe wa malaika wangapi?
Watatu.
Maana sasa ujumbe wa malaika watatu ndio sasa ulikuwa umeanza ili kitabu cha Danieli kifunguliwe. Kitabu cha Danieli kilifunguliwaje? Maana kilikuwa kimefungwa. Maranatha, wana wa Mungu. Kitabu cha Danieli kilifunguliwa na ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Maana kiliambiwa kifungwe mpaka wakati wa mwisho.
Mwisho.
Soma Ufunuo 22 fungu la 10. Nataka tuende polepole, wana wa Mungu, ili tuelewe kanisa la nani. Kwa nini nakataa kutoka hapo? Nataka niwaonyeshe kanisa la nani. Msije mkayumba yumba hapa mara hamjui, mnaona ni kikundi. Kuna kikundi kingine kizuri, kuna kikundi kingine. Ay, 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 ay. Watu wanakaa hawajui wako wapi, ama si ndivyo? Wale tukae tu tuangalie kanisa la Mungu ni gani? Ni gani? Manake watu hawajaelewa. No, Seventh Day Adventist wametoka ndani ya kanisa. Wametoka ndani ya nini?
Kanisa.
Kanisa. Kwa nini wameondoka? Pointi ya kwanza, msingi wa kanisa hili, ujumbe wa malaika wa nini? Wa kwa? Ujumbe wa malaika wa ngapi?
Pili.
Ujumbe wa malaika wa ngapi? Watatu.
Unaona vile imeangalia hii ujumbe ulikuwa unaelekea, huu ulianza kule nyuma. Ulianza kule nyuma? Ulianza ujumbe malaika wa kwanza, ulianza 1840. 18 nini? Ujumbe wa William Miller. Na ulianza na watu wa Jumapili. Sawa sawa. Ulianza na watu wa Sunday.
Sunday.
Kanisa la Shadi. Kanisa la nini? La Shadi.
Sunday.
Huko ndio ulianza, ndio walianza matengenezo watu wa Sunday. Na ndio naona hivi vitabu vyetu vya nyimbo tukiimba, tunaimba nyimbo ambazo wenye kutunga si wa Sabato. Mnanielewa? Ni watu wa Jumapili walianza matengenezo. Mnanisikia? Mungu akainua watu wa Jumapili, mtu mmoja anaitwa William Miller. Unajua wa Sabato kuna mahali wanapotea network. Wanajua mahali wanapotea. Wanakujanga wanaanza hapa. Wanaanza kanisa wapi? Hapa. Oktoba 22, 1844. Badala waanze hapa. Hapa ndipo unaona shida iko. Madhehebu hapa wanaanza kani hapa ndipo wanaanza. Msingi, lakini hapa wanasema Martin Luther achana naye. Wanakataa ujumbe malaika wa nini? Wa Ambao ulianza 1840.
kwanza.
Ndio roho ya nabii vile inavyosema. Kwa hivyo tukikataa ujumbe wa malaika wa kwanza, hatuwezi kupata ujumbe wa malaika wa pili, na hatuwezi kupata malaika wa ngapi? Na hatuwezi kuanza watatu. Ndio unakuta siona vile hiyo ujumbe vile imeenda. Ujumbe wa malaika wa kwanza ulianza huko nyuma 18 what? 18 that what? Ulianza huko 1831 kina William Miller ndio walianza kupiga tarumbeta. Unaona sasa ujumbe wa malaika wa pili ukaingia 1842. Ujumbe wa malaika wa tatu 1844. Ikafuatana hivyo kila saa. Lakini hawa unawaona hapa. Third angel message. Third angel message wameunganisha hawa malaika watatu wakawa, ukiona mahali wameweka. Hakuna malaika wa nini wa kwa na wa pili na wangapi? Na watu wengi, makundi mengi wako hapa. Makundi mengi wako wapi? Sijui kama mnanielewa. Hawa wameunganisha hizi tatu ikawa moja. Wamepoteza hizi mbili. Wamepoteza hizi mbili. Sasa nomino wameunganisha, ndio naona msingi wa wao wangapi wa sita ni ujumbe malaika wa tatu. Mnataka tutazame roho ya unabii? Wacha nisome. Iko wapi? Mfuko wangu iko wapi? Hebu tusome roho ya unabii kidogo. Tuone roho ya unabii, tuulize, tuambie. Unajua ni vizuri kuuliza maswali, ama si ndivyo? Ili watu wa Mungu msije mkapotea. Ndio hii. Wacha tusome kidogo tukiendelea. Wacha tusome. Wacha tusome. Wacha tusome tuweze kusikia vile Mungu na kanisa lake wamepelekana, ama si ndivyo? Ukurasa wa 62, 257 wa Kiswahili unasema hivi: niliona kundi la watu waliolindwa vizuri na kusimama imara, waliokataa kukubaliana wale waliotaka kutayarisha imani ya Mungu aliwatazama na kupendezwa nao. Hebu sikieni. Nilionyeshwa hatua tatu: ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili na wa tatu. Nilionyeshwa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Watatu.
Unaona vile imeenda hatua tatu. Ujumbe wa malaika wa kwanza ambao ulianza 18 kule nyuma 1831, ama si ndivyo? Ujumbe wa malaika wa pili na wangapi? Na wale waliosikia ujumbe wa malaika wa kwanza ndio walikuja kupiga tarumbeta tena wakiwa kupiga tarumbeta ujumbe wa malaika wa pili, ama si ndivyo? Ukaendelea mpaka ujumbe wa nilionyeshwa, hebu tusikie. Nilionyeshwa hatua tatu: ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Malaika aliyekuwa akifuatana nami alisema, ole wake atakayeondoa nukta au yodi katika jumbe hizi. Mnasikia? Amelaaniwa atakayeondoa yodi katika jumbe hizi. Hawa wamelaaniwa ama bado?
Wamelaaniwa.
Hawa wamelaaniwa ama bado? Si wameondoa? Si wameondoa? Maana saa hizi wanapotosha watu kukataa ujumbe wa malaika wa nini wakwa? Mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu imekuja.
Kwa hivyo watu hawajui kama hukumu inaendelea mbinguni. Watu wanajua? Hawajui. Hukumu ilianza 1844. Ilianza 18 nini? Ilianza 1844. Kwa hiyo wanapotoza watu wasijue hukumu inaendelea mbinguni. Na ujumbe nani ameleta? William Miller mwaka wa 1844 Oktoba 70 alianza ujumbe. Malaika wa kwanza ulianza kule nyuma polepole, akaandaa. Kwa hivyo ujumbe huo ndio umeanza, umezaa ujumbe wa malaika wangapi?
Watatu.
Watatu. Kwa hivyo kanisa la Mungu lazima turudi pale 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 1840. 1840, hapo ndipo tunakita mizizi yetu hapo 1840. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya. Sasa tuweze kuingia sasa Ufunuo 10. Nilikuwa natafuta tafuta tuingie Ufunuo 10. Haya. Soma Ufunuo 10.
Inasema, Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni.
Inasemaje? Nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Anafanya nini? Amekuja kufanya nini duniani? Soma.
Amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake.
Na amevikwa wingu na upinde wa mvua ulikuwa juu ya kichwa chake. Upinde unazungumzia nini? Hebu niwaulize swali. Upinde maana yake ni nini? Wana wa Mungu hamjambo? Hebu mniambie upinde maana yake ni nini? Upinde maana yake unasimamia neema. Unasimamia nini?
Neema.
Wakati Mungu alitoa upinde akasema amegaidi, hatamaliza ulimwengu na mvua tena. Neema ya nani? Ya Mungu.
Mungu.
Kwa hivyo upinde unasimamia neema, neema ya Mungu kupitia kwa mwanadamu. Wanadamu. Soma mtumishi.
Inazidi na kusema, na uso wake ulikuwa kama jua,
Na uso wake ulikuwa kama jua,
na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa.
Oh, maneno ndiyo hayo wana wa Mungu. Na katika uso wake ulikuwa mfano wa jua. Hiyo ni nani? Ni Yesu Kristo. Ameleta ujumbe duniani. Kwa hivyo uso wake ulikuwa mfano wa jua, na alionekana ameshika kitabu kadogo. Kamefanya nini? Kamefunguliwa. Ni kitabu gani kilikuwa kimefunguliwa? Ni kitabu gani kilikuwa kimefunguliwa? Kitabu cha Ufunuo kilikuwa kisomwe kielewe. Kitabu cha Ufunuo kilikuwa kisomwe kiweze kueleweka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alikuwa na kitabu kidogo kimefanya nini? Kimefunguliwa. Si usome kitabu hicho kilikuwa kimefunguliwa ni gani? Ufunuo 22 fungu la 10.
22 fungu la 10.
Soma.
Inasema, akaniambia, usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki,
Usitie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki,
kwa maana wakati huo umekaribia.
Wakati umefanya nini?
Umekaribia.
Kwa hivyo wakati ulipokaribia, Mungu alionekana ameshika kitabu kadogo kamefunguliwa, kitabu cha Ufunuo kiweze kusoma ili watu wa Mungu waelewe tumefika wapi. Ujumbe wa malaika watatu nani ameuleta? Ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amina.
Si usome Ufunuo 10 uendelee.
Inazidi na
Huu ni ujumbe wa kupenda rafiki yangu, kwa nyumba yako kaanga ukiangalia ujumbe malaika wangapi? Hata kwa simu yako unapofungua hivi angalia malaika wangapi? Watatu. Si usome.
Inasema, na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari,
Akaweka mguu wa kuume katika bahari,
nao wa kushoto juu ya nchi.
Na wa kushoto akaweka juu ya nini?
Ya nchi.
Nchi ni gani hii amekanyaga? Mguu mmoja ukakanyaga nchi. Ni nchi gani hii amekanyaga?
Amerika.
Ni nchi ya Amerika.
Amerika.
Kwa hivyo mguu mmoja ukakanyaga nchi. Sasa Yesu anataka apeane ujumbe. Malaika wangapi? Watatu.
Watatu.
Ukakanyaga juu ya nchi na mguu mwingine ukakanyaga wapi?
Bahari.
Bahari ni nini?
Papacy.
Eh? Ni watu wengi. Kama tunaposoma kitabu cha Isaya kinasema bahari ni watu wengi.
Watu wengi.
Kwa hiyo mguu mmoja umekanyaga nchi. Mambo yanayotoka katika nchi iingie kwa ulimwengu wote.
Wote.
Mambo yanayotoka katika nchi ya Amerika iingie katika ulimwengu wote.
Wote.
Kwa hivyo malaika ameonekana amekanyaga nchi ya Amerika. Nchi ya Amerika ndiyo sasa Mungu akahamisha ofisi. Ofisi ya Yesu Ikahamishwa kutoka Israeli. Kutoka wapi?
Israeli.
Maana Israeli waliasi. Waliasi Mungu? Waliasi Mungu lini? Unajua kuna watu wa akili zao siko Israeli. Si kuna watu kama hao? Wanasema kanisa wanaangalia Israeli hata saa hizi. Church of God. Ama si ni makundi hayo? Eh? Davidian wanaangalia Israeli na watakuja hapa tu waseme hata sisi tulitoka SDA tumekuja tumesikia kuna watu wako hapa, tushikane pamoja, mjue wamekuja wa. Sasa mguu mmoja umekanyaga nchi, wa pili umekanyaga bahari. Kwa hiyo mambo yanayotoka katika nchi inatakiwa iingie katika ulimwengu wote. Malaika huyu ni nani? Ni Yesu. Sasa anataka injili iingie ulimwenguni, ama si ndivyo? Tusome tusikie.
Naye akalia kwa sauti kuu,
Naye akalia kwa sauti nini?
Kuu, kama simba angurumavyo.
Soma. Haya, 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 mambo ni naye akalia kwa sauti nini? Hii ujumbe usipolia, unalilia watu waliotekwa na shetani. Wamama kama hao wako pale, walikuwa wanakuja Paris pale, wanaimba Maria, wanaimba nini?
Maria.
Sasa tusipolia, wana wa Mungu, tusipolia watajua kile wanafanya. Alafu akafanyaje? Akaguruma kama si Simba akiguruma kuna kuwaje?
Simba.
Simba akiguruma, unajua alipoguruma kulifanyikaje? Eh? Alipoguruma Napoleon akainuka. Napoleon akafanya nini? Akaenda akashika Pope Pius. Pope nani?
Pius.
Akamleta Paris nje. Akapigwa pigo la nini? Kwa hivyo simba kuguruma, hii mnyama, wanyama wote wakaanza kutetemeka. Kutetemeka. Pope Pius akashikwa, akawekwa Paris.
Paris.
Paris ili Amerika ianze. Amerika imeanza kwa mpango wa Mungu, injili ya malaika watatu iweze kuingia ulimwengu.
Ulimwenguni.
Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo kuanza Amerika ni ujumbe huu wa malaika watatu uweze kuanza duniani. Malaika wa kwanza William Miller, ama si ndivyo? Kikundi kiliokubali ujumbe wa William Miller ndio kilikuja kutangaza ujumbe wa malaika wa ngapi? Wa pili. Na hao kikundi hiki kikakuja kumalizia ujumbe wa malaika watatu, ikapewa rasmi ujumbe wa malaika wa ngapi? Ujumbe wa malaika watatu kafikia Makao. Bwana asifiwe. Ukafikia wapi?
Makao.
Nikaambiwa Makao huwezi kubatizwa kama hujui kueleza ujumbe wa malaika wangapi?
Tatu.
Nikaambiwa Makao peleka. Malaika wa kwanza nikapeleka. Malaika wa pili nikafanya nini? Malaika wa tatu nikamaliza. Baada ya kumaliza malaika wa tatu nikaambiwa sawa, peleka sheria za Mungu 10. Nikamaliza. Nikaambiwa leta Biblia, sikuwa nayo, nikaenda nikilia nyumbani. Nikaenda nikilia nyumbani. Ujumbe wa malaika watatu ukaanza. Mimi nikakaa kanisani kama kuna kijana ameishi kanisa wa Sabato na Makao kutoka 1969. 69. Kutoka 1969 nimekuwa mzee wa kanisa, nikitoka kanisa hii nimefungua ingine, nikafungua makanisa la Seventh Day and Adventist mengi zaidi. Wana wa Mungu wa mjambo. Nikafungua makanisa mengi nikiwa kanisa la Kisabato. Lakini baada ya kukaa 2000 nikihubiri pale, unaona pale town, unaona hii uwanja unaitwa pale, unaitwa Jivaji. Wale ambao mnajua Jivaji, hapo ndio nilikuwa nahubiri 2000 nikiwa na mtu huyu anaitwa Mulio Maximum Miracle, naye alikuwa anabeba mkokoteni na vitu, anaenda anapanga hapo, na mimi tunapambana naye akihubiri pande hii mambo ya Jumapili zake, nami nilikuwa nahubiri ujumbe malaika wangapi?
Tatu.
Ndipo nikaona Papa Pope John Paulo wa pili akiweka bendera Vatican pale mlima wa Mount Sinai. Nikaambia watu unabii umefanya nini? Umetimia?
Umetimia.
Nikaambia maana tulikuwa tunasoma Mathayo 24 verse 15. Sio sawa tusikie. Mathayo 24:15.
Inasema hivi, 24:15 inasema, Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
Inasemaje? Basi hapo mtakapoliona chukizo ya uharibifu
lile lililonenwa na nabii Danieli Limesimama katika patakatifu.
limesimama Asomaye na afanye nini?
Asomaye na afahamu.
Oh, sasa nikihubiri pale Jeevanjee ndio niliona John Paul wa Pili aliita makanisa yote mpaka ya Kisabato. Kanisa la Sabato likaitwa Vatican. Likaambiwa mpango ndio huu, mgeuze. Muondoe. Muondoe logo yenu ya malaika wangapi? Watatu. Maana ujumbe huo mnahubiri, alafu mkihubiri tunashindwa kuunganika. Kuungani? Kumbe umeanza kuondolewa na serikali ya Kirumi. Wakaanza kusema ujumbe huo mkihubiri kwa malaika watatu, mnafanya mnapotaja pope, mnafanya makanisa ya Jumapili wasiungane. Mkitaka kama mnacheza tutawanyang'anya hiyo mashule mko nayo. Tutawanyang'anya. Tutawanyang'anya kama mtaki ndio kanisa la Kisabato ikakubali sasa kuchange logo hii ingie wapi? Hapa. Mimi nikiwa pale nikasema unabii unatimia. Unabii umefanya nini? Huo ndio wakati hawa walitengeneza hii logo ya muunganiko wa madhehebu. Wakaungana makanisa ya Jumapili, wakawa unity. Kitu kimoja. Kitu kimoja. Kuanzia wakati huo nikaenda kanisa langu mahali nilikuwa, kanisa langu ambalo nilikuwa nahudhuria. Nikaambiwa Makau, ulikataa new system. New si? Hautachaguliwa uwe mzee wa kanisa. Nikawaambia mniache. Mimi maana niliapishwa nikiwa kijana mdogo. Mwaka wa 1969. Niliapishwa nikaambiwa hiyo ndio ujumbe nitapeleka mpaka Yesu arudi. Nikawaambia nikiwa na mke wangu anaitwa Royce ni marehemu. Nikawaambia mimi siingii hii dini mpya. Hii dini mpya sifanyi nini? Siingii. Kutoka 2000 sijaingia hapa. Unanielewa wana wa Mungu? 2000 sijaingia wapi? Nikatoka nikatolewa ushirika. Nikatolewa ushirika. Mimi nikakaa nje nikitafuta sasa nitapata wapi? Tukaanza kuhubiri nikiwa na ndugu zangu na ndugu zetu wengine tulikuwa na wao, tukaanza kupiga ujumbe malaika wangapi? Tunahubiri, tunahubiri, tumehubiri tukiwa nje ya system hii kutoka 2000 nikiendelea hivi, makundi ikaja ikanyemelea kanisa ambalo tulikuwa tumetengeneza huko milima ya Ngong, Davidian, Sabbathness, wakaichafua na Warwanda. Kuna Warwanda wanakujaga wanaingia kwenye makundi wakaharibu. Mimi nikatoka nikawaambia, mimi nimeitwa nihubiri ujumbe wa malaika wangapi? Na kama nyinyi mmeleta maongozi mengine kaeni hapo. Mimi nikaenda nikaanza kuhubiri nikiwa peke yangu. Bwana asifiwe.
Amina.
Nikaanza kuhubiri nikiwa peke yangu. Nikahubiri nikiwa peke yangu, nikihubiri hivi peke yangu, nikaona logo ya malaika wangapi? Hawatatu. Nikaona online kwa simu. Nikaangalia si hawa ni nani? Nikauliza ndugu yangu anaitwa John, na hii ni kina nani huyu anaitwa Onyango? Onyango? Onyango. Nikaulizia kwa wapi? Maana nimeona nyumbani kwa Haleluya. Nataka niwaambie kanisa si nyumba, si nini?
Nyumba.
Si nyumba, ni ukweli huu unaosimama. Nilitafuta Onyango Kitengela. Nikatafuta Onyango Kitengela.
Kitengela.
Kitengela. Nikaenda nikaulizia na simu, akaniambia umepewa namba na nani? Nikamwambia nimepewa na my brother John. Maana yeye ndio alikuwa anaanza naye alikuwa anaogopa ogopa, ama si ndivyo? Maana ametokea na vita ni nyingi sana kwa Wasabato. Maana alikuwa anahubiri, anaacha watu kando, alikuwa hakuna mahali anawapeleka. Anahubiri anawa. Sasa ikawa Onyango ana shida kwa sababu anahubiri Injili na watu wakitaka kubatizwa, mchungaji anasema hawezi kuwabatiza, wamehubiriwa na nini? Na offshoots. Unasikia? Sasa tukaenda tukakutana na Onyango, tukasalimiana. Bwana asifiwe. Akaniambia kuna mahali, aliniambia kuna mahali wanakutana hapo juu. Nikaenda hapo, ndipo tulianza mission. Tukaanza sasa kutembea pamoja. Si movement ikaanza sasa. Tukaendelea tukafungua sehemu ya Mlolongo. Tukafungua Athi River. Ujumbe ukaanza kuingia online. Umejaa, si umejaa duniani. Saa hizi mmekaa chini. Wana wa Mungu hamjambo. Kwa hivyo kanisa, nikimalizia sermon ya saa 7, kanisa la Mungu ni gani? Hili si kanisa la Mungu. Makundi yale mengine yanatakiwa ije hapa. Ije wapi? Mimi sijatoka kwa kanisa.
Nilikataa nikasema nitakaa wapi? Hawa ndio waliotoka.
Toka.
Sasa mimi nawaita nawaambia turudi kwenye kanisa. Hapo tunatakiwa tuitane warudi. Warudi. Hapa si ndivyo? Kwa hivyo kanisa makundi ni mengi, ama si ndivyo wana wa Mungu? Lakini turudi katika hii kundi kuhubiri ujumbe huu wa malaika wangapi? Kuna watu wengi wanapumzika siku ya Sabato. Ama si ndivyo? Utakuta makundi mengi yako siku ya Sabato, lakini shida hawahubiri ujumbe wa malaika wangapi?
Watatu.
Na hawajarudi Philadelphia. Philadelphia? Kanisa la Shari 1840. Hapo ndipo tunatengana na makundi mengi. Makundi mengi hata wao wako area hii kuna makundi nasikia wamekataa malaika wako wa kwanza, ama si ndivyo? Wamekataa malaika wa nini? Wa kwanza. Wako hapa. Hawa wako hapa, na mmoja katika kikundi hicho, sitaki kumsema ni nani, akatuambia ya kwamba msipige hii kanisa la Domino, maana hiyo kanisa ndio tumetoka, ama si ndivyo? Tusiipige, ama si ndivyo? Tusihubiri tukiwalenga, ama si ndivyo? Tukawaambia la, sisi ujumbe huu hauna huruma, hauna nini? Unapepeta mahali kuna giza. Yesu anasema hubirini vile mtakavyohubiri, mimi mwenyewe nitaingilia. Bwana asifiwe. Taja kile unataka kutaja, taja, Yesu ataingilia. Wacha ushinda ukisema utaogopa. Malaika wako kutunza injili hii iweze kwenda mbele. Unanielewa lakini? Kwa hivyo wana wa Mungu, ninapomalizia sermon yangu ya saa 7, tusiondoke hapa. Hii ndiyo kanisa Makau. Mimi niliingia nikiwa kijana mdogo na sijaondoka. Sijafanya nini? Miaka 20 na ngapi saa hizi? 25 years. 25 years sijaondoka wapi? Walikuwa wanataka niingie hapa nikakataa. Mchungaji saa hizi ako Amerika. Aliambia Makau, kubali ni system kanisa imependekeza. Nikamwambia mimi siingii. Niliingia hii. Nitakaa wapi? Hii ya kwanza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kikundi hiki tunarudisha watu katika kanisa la pili, Pioneer. Pioneer waanzilishi wa kanisa la Seventh Day Adventist, akiwa wa kwanza William Miller, na wa pili anaitwaje? Hiram Anderson. Hiram nani? Wacha nisome quotation ya mwisho. Hiram Anderson. Wacha nimalize hii quotation. Ole wake atakayeondoa nukta yodi katika jumbe hizi. Ni jambo muhimu sana kufahamu ukweli wa jumbe hizi. Miisho ya wanadamu hutegemea namna wanapopokea jumbe hizi. Miisho ya watu wa wote. Watu wa wapi?
Wote.
Watapatana na Mungu kufika mbinguni wanapopokea jumbe ngapi? Hizo tatu. Kwa hivyo tusitangaze jambo lingine wote, tutangaze ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wangapi?
Tatu.
Na jambo la mwisho hili nitafundisha jioni. Mbona hiyo ni msingi? Jioni nitafundisha misingi. Hii ni msingi wa nne. Ukiona kanisa si nyumba. Watu ni wengi wamekaa chini hata saa hizi, ama si ndivyo? Kanisa si nini? Si nyumba. Kanisa ni msingi. Ni msingi. Hii ni misingi saba. Msingi wa kwanza, malaika wa kwanza, ama si ndivyo? Msingi wa pili, second angel message. Msingi wa tatu, third angel message. Msingi wa nne, si ndio hii? Si ndio hii hekalu? Msingi wa tano, zile niliambiwa lazima nipeleke bila kuangalia Biblia.
Love God.
Msingi wa saba, ndio hii mmekalia.
Sabato.
Si mmekalia Sabato? Ni msingi?
Msingi.
Msingi wa saba, watu wakifa wanaenda wapi? Yesu alifufuka na akashinda kifo nguvu, ndio tunaamini ushindi wa Yesu, alikufa na akafufuka. Si Bwana atukuzwe. Kwa hivyo kanisa hili usiingie tu kanisa ni kanisa, uliangalia misingi yake. Misingi yake. Wala usibebwe na upepo. Unasikia? Usibebwe na nini?
Upepo.
Usibebwe na upepo. Kwa hivyo kanisa letu ndio hili linaamini Mungu ni mmoja, si wangapi? Si wangapi?
Si watatu.
Pioneer wanaamini Mungu ni mmoja. Yesu ni mwana wake. Roho ni roho wa nani? Na hivi ndio kanisa hili linaamini kutoka vile ilitokea. Bwana atukuzwe.
Amina.
Tumeshukuru wana wa Mungu kwa hayo machache. Bwana aishie milele. Ni saa ngapi? Saa 6 na ngapi? Saa 6 na 45?
45 huwa ninalenga nisije nikaenda zaidi. Kuna mtu, tuimbe nyimbo mbili. 45, hiyo ni dakika zimebaki, tuimbe nyimbo mbili. Simameni tuimbe. Ama kuna mtu ana swali tumalizie pale? Kuna mtu ana swali ama aongeze? Kuna mtu ana swali mpaka mahali tumeenda vile tumeenda? Maana mmekutana na makundi mengi, mmetembea hapa na pale. Mimi nasikia Wote kulikuwa na mzozo mkubwa sana hapa. Mara watu wanagawanyikana, watu wengine wanasema hapana, tuende kwa fulani.